Fahamu ufahamike, jua ujulikane. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Hiyo ni falsafa. Fahamu ufahamike, jua ujulikane. Wachache wameelewa, pigeni makofi yanayoeleweka. Kuna watu wanataka kueleweka sana, alafu na wenyewe hawataki kuelewa. Wanataka kutambulika wakati wao hawatambui chochote. Is that the problem? Hiyo ndio shida tuliyokuwa nayo. Na ukisikia uchawi sasa ndio hapo uchawi unaanziaga. Kwa sababu wewe hutaki kujua, unataka kujulikana. Hutaki kufahamu, unataka kufahamika. For what? Nani anahangaika na wewe? Unataka, hujui kuhubiri, unataka kuwa maarufu kwenye mahubiri. Unamtapeli nani? Mwisho utakwenda Nigeria. Tafute hapo mzizi wa kuja kusumbua sumbua watu hapa mjini. Kwa maana nyingine, ni lazima kujua juu ya karama, juu ya uwezo, juu ya neema, elimu ulionayo. Kusoma sawa, umesoma. Lakini soma kiwango cha kukupa ufahamu, ufahamu katika kiwango hicho cha elimu ulionayo, ili uweze kufahamika. Sasa ukitaka kujulikana kwamba unafanya biashara, sijui ni maarufu, sijui una kitu gani, lakini angalau jijue. Gideon alipojua kwamba yeye ni nani, alipojifahamu, alifahamika. Aliongoza taifa la Israeli zaidi ya miaka 40. Alipigana vita akawaondoa kabisa wale wa Midiani. Alisimama kwenye nafasi yake, alijua. Na kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya kwa Gideon ni kumfahamisha ili afahamu. Sasa kuna watu wanateseka hapa sana. Hawajui, wanataka kujulikana. Hujui kufanya kazi, wewe unataka ndio usifiwe, ujulikane. Hujui katika, yani hujui. Kwa hiyo ningeomba sana, fanya investment kubwa, wekeza kwenye kufahamu. Hakikisha unafahamu juu ya taaluma, unafahamu juu ya karama, juu ya kipawa, juu ya nafasi, juu ya mahali ambako Mungu amekupa. Ufahamu. Unajua, unaweza pia ukawa una watu ambao kumpata wewe unakula naye mezani kila siku, mnasalimiana, mnazungumza, pengine hata ni ndugu yako kabisa, lakini kuna watu wanamtafuta kwa appointment ya mwaka mzima hawampati. Ni kwa sababu wewe hufahamu, hujui hata kidogo. Unaona kama ni kitu cha kawaida tu, yani huyo mtu ni wa kawaida tu. Na bahati nzuri wale waliowahi kupata msiba ndio wanaofahamu kwamba mtu akiondoka watu wanasema hivi, nilipokuwa naye mbona sikutumia furaha, mbona sikutumia nafasi hiyo kufanya mambo ambayo nilipaswa kuyafanya. Lakini nataka nikuambie kwa neno la Bwana kwenye madhabahu hii, wazo langu kubwa, fahamu ufahamike, jua ujulikane. Kama haufahamu, sahau kufahamika. Kama haujui, sahau kujulikana. Hiyo habari acha. Utakuwa mchawi, utajisumbua sana. Na wale ambao kwa kweli wanatumia jitihada za kujitambulisha, hao ndio wanaotuuaga sasa. Yaani hao ndio wale ambao wanapambana huko makazi. Ajui. Fahamu nafasi ambayo Mungu amekupa, jua mambo ambayo unapaswa kuyafanya, jua ni kipindi gani upo, jua ili ujulikane, fahamu ili ufahamike. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Na kile ninachokiona leo kwa vijana walio wengi, si wote, lakini at least walio wengi, wanapenda haraka sana, hawajui, wanataka wajulikane kwenye keria, kwenye kazi, kwenye ofisi, kwenye karama, kwenye kipawa. Nataka nikuulize, hivi wewe una jitihada ya kujulikana na umewekeza katika kujulikana, au unawekeza na una jitihada katika kujua? Walio wengi wanataka kujulikana, ndio anapiga picha, anajiweka kwenye mtandao, neno litahubiriwa na fulani. No, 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 no. We don't need it. Sio habari hiyo ya kujitangaza kama tangazo la biashara. Hata kidogo.
Ni habari ya wewe umejua habari za Mungu kiasi gani, umewekeza kiasi gani. Hata Mungu mwenyewe anasema nitafuteni nanyi mtaona, tena bisheni nanyi mtafunguliwa. Watu wachache waseme amina, alafu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya.